Lakini tunaposoma hapo kwamba Mwenyezi Mungu amekuhusieni dini ile ile aliyowahusia manabii, maanake Uislamu ni dini ya manabii. Alafu tunasema hapana, sio dini ile ile. Tunamaanisha nini? Je, manabii sasa walikuwa wamehusiwa dini tofauti tofauti? Hawa manabii waliokuja, Yesu na Musa walihusiwa dini tofauti tofauti, au wao walikuwa na dini zinazofanana, au nao walihusiwa dini ile ile, lakini tu tofauti unakuja kutofautiana hapa baadaye? Maana yake hatujui Nuhu na Ibrahimu wao walikuwa wanahusiana nini. Kwa mfano tofauti tunazotoa hapo ni za Musa na Mtume Muhammad. Ila hatujaona hapa Nuhu, Ibrahimu wao walihusiwa dini ya namna gani? Je, walihusiwa dini kama ya Musa au kama ya Yesu?
Hawa manabii wote uliouliza, hawa walikuwa wanafata mfumo wa imani gani au walikuwa dini gani?
Ndio.
Hawa kwa lugha nyepesi walikuwa ni Wakristo, lakini kipindi kile ilikuwa neno Wakristo, kuitwa Kristo haikuwa hivyo.
Okay.
Hii imekuja baadaye kuwa kuitwa Kristo rasmi baada ya Kristo kuja duniani kuvaa mwili. Ila kabla ya hapo walikuwa sio Wakristo, wao walikuwa waitwa Wakristo. Hii imekuja baadaye, lakini manabii wote walikuwa ni Wakristo. Ila zamani zile imani yao ilikuwa imani ya Kiyahudi, Judaism religion. Lakini walikuwa ni Wakristo kivipi? Nitakupa ushahidi.
Imani yao ilikuwa Judaism, maana yake ilikuwa Uyahudi. Sasa je, Uyahudi ndio Ukristo? Kwa sababu tunajua Wakristo na Wayahudi wanapingana, hawapatani.
Ndio.
Sasa kama Wayahudi na Wakristo hawapatani, mpaka Wayahudi walikuwa wanauoa Wakristo, akina wale waliokuwa na imani kama akina Paulo, wale walikuwa wanauoa wale wanafunzi wa Yesu. Tunaposema wanafunzi wa Yesu maana yake ndio Wakristo. Inakuwaje hapo sasa? Hizi dini hazipatani, lakini wale wenyewe walikuwa na dini hiyo. Maana yake kila watu walikuwa, kila nabii alikuwa anakuja anapewa dini yake.
Yaani manabii waliotangulia, Wayahudi wanapigana na Wakristo kwa sababu wao walimkataa Yesu Kristo. Wayahudi wanaomkubali Kristo wanaona kama watu waliopotea.
Okay.
Walimkataa Kristo Wayahudi kwamba tunamngoja Kristo wetu atakapokuja, huyu Kristo Yesu ni feki. Ila tunamngoja Kristo mwenyewe ndiye atakuja. Hiyo ndio tofauti iliyopo baina ya Wakristo na Wayahudi. Japo Wayahudi wenzake na Petro akina Paulo waliwahubiri sana. Hata Yesu mwenyewe akamwambia mimi ni mwokozi, mimi nisubiri. Wenyewe kwa sababu walisharibikiwa akili zao. Na kuna historia ndefu ya Wayahudi kumkataa Yesu hapa, walipotezwa sana utawala wa Rumi, utawala wa Nebukadreza, utawala wa Dario, walichekechwa sana kile kizazi. Yaani wakapoteza network ya mambo ya Mungu kabisa, kama ilivyokuwa leo vijana wa kisasa kisasa hawa mambo ya Mungu inakuwa mbali na wao.
Okay.
Mambo mengi yanawapoteza. Ndio maana walimkataa Yesu.
Okay.
Walikuwa kiroho wameshuka zero, wakamkataa Yesu Wayahudi. Lakini manabii, nimekwambia manabii wote wa kale, kina Musa, kina Ibrahimu, kina Nuhu, hawa wote walikuwa ni Wakristo, walifuata msingi na mafundisho ya Kristo aliyokuwa ameyaweka Agano la Kale. Kivipi? Hebu nisomee mwenyewe Petro wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11, hadi wa 11.
Petro wa kwanza mstari wa 10 nasema, kuhusu wokovu huo manabii ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi walichunguza sana, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Unaona eh?
Ndiyo
Kwa manabii walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
ya Kristo.
Walikuwa wanaongozwa na roho wa Kristo. Unaposikia roho wa Kristo, roho wa simulizi ndio simulizi mwenyewe.
Okay.
Roho wa kiabashasa ndio kiabashasa mwenyewe. Roho wa Kristo ndio Kristo mwenyewe. Roho ya mtu ndiye mtu mwenyewe.
Okay.
Sasa manabii hao waliongozwa na Yesu Kristo kabla hajafanyika mwili. Hebu nisomee Rumi 8:9-11.
Warumi 8:9.
9:11 eh.
Sawa.
Nisomee hiyo.
Anasema hivi.
Ehe.
Warumi 8. Sawa.
8:9-11.
Aya, 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Unaona mtangazaji?
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Unaona hiyo? Kwamba yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo sio wa nani?
Sio wa Kristo.
Sio wa Kristo huyo. Kwa wale manabii walikuwa na roho wa Kristo, walikuwa ni wa Kristo. Unaposikia wa Kristo ni wafuasi wa Kristo.
Okay.
Unajua sisi Kristo ameingia katika historia yetu baada ya kufanyika mwili.
Ndio.
Lakini kabla ya kufanyika mwili alikuwepo na alitenda kazi katika historia ya taifa la Israeli.
Okay.
Hebu 11 mpaka 3 hapo.
Wakorintho wa kwanza 10. Sawa.
1 mpaka 3 ama 4 hapo. Yesu kuja kuitwa Kristo, Yesu Kristo. Aliingia kwenye historia yetu baada ya kuvaa mwili akapewa jina Yesu Kristo.
Lakini kabla ya hapo Yesu alikuwepo na alifanya kazi katika taifa la Israeli kwa njia nyingi na kwa namna nyingi katika maumbo tofauti tofauti.
Okay.
Hebu tuone hapo alifanya kazi katika umbo gani?
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho.
Chakula kile kile cha roho, kwa maana mafundisho.
Ndio.
Chakula cha roho ni mafundisho.
Ndio.
Ehe.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Kinywaji cha roho ni yale mafundisho. Ehe.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Naona maneno hayo. Ule mwamba ambao ulijifomu, maandiko yanasema kwamba kuna wakati wana wa Israeli waliongozwa na nguzo ya wingu na kuna ule mwamba ambao waliupiga ukatoa maji.
Ndio.
Kumbe Yesu alichukua umbo au alichukua umbo la mwamba. Wakamwona kama jiwe, kama mwamba, kumbe ni Yesu.
Okay.
Walimuona kama wingu. Yesu aliamua kuchukua umbo la wingu akajifomu kama wingu. Maandiko yanasema mchana wakati wa jua kali jangwani alikuwa anakuwa na wingu liko juu limetanda kama kuwafunika kama mwavuli wasipigwe na jua kali la jangwani. Kumbe alikuwa ni Yesu kachukua umbo la nini? Kachukua umbo la wingu. Kwa Yesu ameingia kwenye historia yetu baada ya kuvaa mwili. Lakini kabla ya hapo alikuwepo na alitenda kazi katika taifa la Israeli kwa namna mbalimbali. Ndio maana tumesoma maandiko, manabii wote kina Musa, kina Nuhu, na Ibrahimu, kina Suleiman waliongozwa na Roho wa Kristo. Na maandiko amesema asiye na Roho wa Kristo huyo sio wa nani? Sio wa Kristo.
Hapa naona kitu kimoja ambacho kinafanana sana na yale madai ya Wakristo kwa Waislamu kwamba Waislamu huwa wanakuja wanawasilimisha, yaani Mtume Muhammad aliweza kuwasilimisha watu waliokufa. Naona hapa kwamba hili tunalosoma ni Agano Jipya linalosema wale babu zetu walibatizwa, lakini tukiona kule kwa Musa hawakubatiza. Na nikiangalia mafundisho ya Kristo Yesu, naye anasema anavyotuma wanafunzi wake anasema waende wakabatize, waamini na kubatizwa. Lakini sasa kama ni mafundisho haya ya kuamini na kubatizwa, kule kwa Musa sisi hatuyaoni. Kwa hiyo kama ni dini ile ile ambayo ya Wayahudi ndio ile ile ya Wakristo, inakuwaje sasa hao walikuwa wabatizwa, walikuwa wanabatiza, lakini tunaona hawa hapo sasa wanakuja wale watu ambao walishapita mwanzo wanasema walibatizwa. Maana yake naye anaanza kuwabatiza kama Mtume Muhammad alivyosema wale walikuwa wamesilimu.
Tumesoma andiko la Wakorintho wa kwanza 11 inasema wao walibatizwa kwa kitendo cha kupita kwenye wingu.
Ndio. Ndio.
Wao walibatizwa kwa njia ya wingu.
Ndio.
Point ni ubatizo. Kitendo cha wingu kuwa juu yao, wako chini, walihesabika wamebatizwa. Ndio tumesoma andiko hapa kwamba walibatizwa wa Musa, kitendo cha kupita kwenye ile bahari, kwenye yale maji na wingu likiwa juu, kilihesabika wamebatizwa wote.
Ndio. Ni Paulo huyu. Yale yale tunayosema kwamba anawabatiza watu ambao walishapita, wakati wao kwenye zama zao tukisoma kule kwenye lile Agano la Kale hatuoni wakibatizwa.
Ndio tunasoma. Tunaona Musa alipita baharini. Kwani baharini hakupita Musa?
Alipita.
Ndio sasa Paulo anasema kama asingepita tungesema Paulo ni muongo. Ushahidi uko wapi? Kwenye bahari walipita katikati. Wingu liko wapi? Tungesema Paulo ni muongo. Kachomekea kitu tunaona. Ndio anatuambia hapana, tutavulia kitendo kile kihesabika ni ubatizo kwa Musa. Sasa Muhammad tunachosema ana tabia kusilimisha watu marehemu ambao hawana uwezo kuja kujitetea, lakini alikuwa anawasilimisha kwa malengo, alikuwa na mkakati, mpango mkakati wa kuagribu Wayahudi wa muamini na Wakristo kwamba huyu ni mwenzetu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana gani? Hata leo ili uonekane mtume wa Mungu wa kweli lazima ucheze na Biblia.
Okay.
Lazima manabii wa uongo na walimu wa uongo wanaotokea leo duniani hawachezi na kitabu kingine chochote, wanatumia Biblia.
Okay.
Kwa nini? Ukisoma nje ya Biblia huwezi kukubalika. Na Muhammad akaona hii ni kubalika kama ni Mwenyezi Mungu, lazima niwasilimishe waliokufa. Lengo alikuwa na mpango mkakati Muhammad kuagribu, yani kwa gribu Kiswahili chake kizuri semaje, ni kama kuwalaghai jamani, Musa alikuwa Muislamu na Nabii Ibrahim, maana walikuwa ni manabii wakuu na watu wanaokubalika mpaka leo.
Kuwalaghai.
Akaona nitokee vipi achomekero jambo. Wamekuwa na tabia ya kusilimisha waliokufa ambao hawawezi kuja kujitetea. Tukiangalia mafundisho yao na taratibu zao ni tofauti na za Uislamu. Kwa hiyo manabii wote hawa walikuwa ni mali ya Kristo, ila wakati ule walikuwa waitwa wa Kristo, kwa wanaitwa ni watu walikuwa ni wacha Mungu, wanaitwa watakatifu wa Bwana. Walikuwa wanaitwa hivyo, watakatifu wa Bwana, wacha Mungu. Kwa kama ni dini yao, unaposema dini maana yake ni nini? Dini maana yake ni njia kuelekea kwa Mungu. Hiyo ni maana ya dini. Dini neno la Kiarabu. Dini ni neno la Kiarabu. Kiswahili chake maana yake ni njia ya kwenda kwa Mungu.
Ndio.
Ndio maana Yesu akasema kwenye 14 sita Yohana, mimi ni njia ya kwenda uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Kwa yeye Yesu ndiye dini ya kweli, yani ndio njia ya kweli. Ila wengi huwa neno dini na wafuka dini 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 gani? Dini linawachanganya kama jambo la ajabu. Dini neno la Kiarabu. Sema maana yake njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Mungu. Kwa unaposema kwamba hao manabii na mitume wote wa zamani walikuwa na dini ya Kiislamu, ukiwa maana walikuwa na njia ya Kiislamu. Unaposema wote hao walikuwa na njia gani? Dini yao ilikuwa dini gani? Manabii wa kale dini yao ilikuwa dini gani? Yaani kwa Kiswahili unauliza hivi, njia yao ilikuwa njia gani ya kwenda kwa Mungu? Maana njia ya kwenda kwa Mungu ilikuwa ni Kristo. Tumesoma maandiko hapa, yameeleza wazi, na hata Matendo ya Mitume 7 ukisoma inasema Musa alikuwa na kanisa jangwani. Ile kusanyiko, leo mwalimu mmoja anapotosha anasema kanisa maana yake ni kusanyiko la watu, hata kwenye gulio, kwenye gari ni kanisa. Sio kweli. Kanisa ni neno ambalo limetokana na la Kirumi eklesia. Eklesia.
Okay.
Eklesia maana yake watu walioitwa kutoka dhambini wakakusanywa kwa ajili ya Bwana. Watu walioitwa kutoka dhambini wakakusanywa kwa ajili ya Bwana, wenye lengo na kusudi moja la kumcha Bwana. Ndio maana ya kanisa. Kwa hiyo kanisa sio mkusanyiko kwenye baa au kwenye gulio au kwenye mpira, hapana, hiyo sio kanisa. Hiyo ni makutano ya kawaida. Kanisa ni wale watu walioamua kumwamini Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wao, kama kuacha dhambi, au ndio kanisa. Kwa hiyo manabii wa kale wote hakuna aliyekuwa Muislamu. Hao wote walikuwa ni mali ya Kristo, ila kipindi kile hawakuitwa Kristo, maana Kristo bado alikuwa hajauvaa mwili. Lakini hata Waislamu wanasema Ukristo ulianzishwa na Paulo.
Ndio.
Matendo ya Mitume 11:26. Wanasoma andiko hilo. Hebu nisomee andiko hilo.
Matendo ya Mitume 11 Sawa.
26. Tuone ni kweli. Na utaangalia kama Uislamu sheria ni zile zile. Nguzo tano walikuwa nazo wale manabii. Musa alikuwa na nguzo tano. Alikuwa anatoa zaka. Alikuwa anakwenda Maka kuhiji. Hamna. Alikuwa anaswali swala tano, kutwa mara tano. Unaweza ukanipa ushahidi kwenye maandiko kama Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, Daudi, nani Yusufu waliswali swala tano. Andiko hilo nalo. Hakuna kama hilo kwenye Biblia.
Okay.
Hakuna. Ni uongo tu.
Sawa. 20 na
11:26 Matendo ya Mitume.
26 anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wasema unaona Ukristo ulianzia Antiokia. Mtangazaji kwambia kitu kimoja. Kuna Biblia imetaja maneno matatu. Imetaja maneno mangapi? Matatu. Kuna Kristo ambaye ni Yesu mwenyewe, kuna Mkristo akiwa ni mmoja mfuasi wa Yesu Kristo, na Wakristo akiwa ni wengi. Neno Ukristo haliko popote kwenye Biblia.
Okay.
Narudia, neno Ukristo kwenye Biblia haliko mahali popote na halijaandikwa humo. Kwa nini halijaandikwa humo? Unaposikia neno Ukristo ni matendo mema ya Mkristo yanayotendwa na Mkristo kwa kufuata maagizo ya Kristo. Yale matendo mema ambayo anatenda Mkristo kwa kufuata maagizo ya Kristo, yale matendo yale ndio yanaitwa Ukristo. Sema huu ndio Ukristo bwana.
Okay.
Huu ndio ubinadamu bwana. Maana matendo ya binadamu yanaitwa ubinadamu. Kwa hiyo Ukristo unaandikwa kwenye kitabu cha uzima kwa mujibu wa Ufunuo 20 pale. Anasema vitabu vikafunguliwa na kitabu cha uzima kikafunguliwa. Mtu yote ambaye jina lake alikuandikwa kwenye kitabu cha uzima aliangamia jehanamu ya milele. Kwa kitabu cha uzima ndio unaandikwa Ukristo wetu, yani matendo yetu. Kwa hivyo sema Ukristo ni matendo mema Mkristo yanayotendwa ndani ya Kristo, hayo matendo ndio yanaitwa Ukristo. Sisi wa Kristo dini yetu ni Yesu Kristo. Kwa maana njia yetu ya kwenda wapi? Kwa Mungu ni Yesu Kristo. Tunaposema dini yetu sisi, dini ni Kiarabu, Swahili ni njia. Unaposema Mkristo, dini yako dini gani? Yaani njia yako kwenda kwa Mungu njia ipi? Njia yangu mimi ni Kristo, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo andiko wanatumia vibaya Waislamu kwa lengo la kupotosha. Anaposema alipomuona kwa mwaka Barnaba alipomuona Paulo, wakaenda wakakusanyika pale kwa muda wa mwaka mzima Antiokia, waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia. Maana yake ni nini? Pale Antiokia ambako ilikuwa ni eneo la Efeso, ambao leo ni eneo la Uturuki, ilikuwa ni mji wa wapagani watupu au makafiri watupu. Lakini baada ya Paulo mtume kuhubiri pale na Barnaba, baada ya mwaka mmoja watu wakaelewa somo, wakaamua kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Kwa mara ya kwanza lile eneo la Antiokia wakapatikana Wakristo. Hiyo ndio maana yake. Lakini kumbuka Paulo mwenyewe alikuwa ni Mkristo. Unafahamu mtangazaji hilo? Paulo mwenyewe alikuwa ni Mkristo aliyekaa na wale watu wanaofundisha. Barnaba alikuwa ni Mkristo tayari, alikuwa ni Mkristo. Bi maana nje na Antiokia Wakristo walikuwepo Yerusalemu na maeneo mengine mengi tu walikuwepo Wakristo. Na hata ukisoma ile Marko 9:41 anasema atakaye kupeni kikombe cha maji kwa kuwa ni watu wa Kristo hatakosa thawabu yake.
Kwa Wakristo tayari walikuwepo. Wakristo baki ni watu wa Kristo. Wanaposema kwamba wanafunzi waliitwa kwanza wa Kristo hapo Antiokia, maana yake ni nini? Wale wanafunzi kwa mara ya kwanza walipatikana Wakristo pale Antiokia. Lakini haina maana kabla hapo hapakuwa na Wakristo. Mtangazaji, hebu jiulize, huyu pale kwa anahubiri alikuwa ni mtu gani? Alikuwa ni Mkristo.
Ndio.
Barnaba alikuwa ni mtu gani? Alikuwa ni Mkristo.
Ndio.
Sasa yeye Ukristo aliupatia Antiokia? Jibu ni hapana. Watu wa Yerusalemu mbali kwenda kulingania habari za Yesu, kushuhudia habari za Injili, wakapata wakabatizwa kule. Kwa hiyo lakini pia tunaposema kama Uislamu sheria ni ile ya Musa, nguzo tano alikuwa nazo manabii wale. Unaweza kunipa ushahidi kwamba Musa aliwahi kwenda kuhiji Maka au Yesu anaenda kuhiji Maka au Daudi? Hamna. Unasemaje ni sheria dini ile ile? Ni uongo tu, si kweli. Kwa hiyo
Ina maana Ukristo hauna kitu kinachohusiana na hija, kwenda kutembelea sehemu. Kwa mfano hivyo tulivyosema Yerusalemu imechaguliwa. Ukristo haukuwa na hiyo kawaida ya kwenda kutembelea, na kama ulikuwa nayo, mbona sisi Wakristo wa sasa sioni kama tuna hiyo ya kwenda kutembelea labda Yerusalemu?
Yesu alipokuja akabadilisha.
Ila ilikuwepo.
Yohana yaani Yesu alipokuja hata Wayahudi waliokuwa na kwenda kuhiji Yerusalemu akaambia kuanzia sasa ni marufuku. Nimekuja utaratibu mwingine mpya kabisa. Hamtakwenda kule. Hii kwenda kuhiji Yerusalemu, kuangalia Yerusalemu na kwenda kuhiji kule ilikuwa ni kivuli ambacho kilitabiri mimi. Mimi ndo nimekuja mwenyewe sasa, hamna haja ya kwenda kule kuhiji tena kule eneo la kule nani Yerusalemu. Ukisoma ile Yohana 19 hadi 23. Anasema Mungu ni roho, wanaomwabudu yeye umwabudu katika roho na kweli. Sio mnaenda kumfuata eneo lile kama Mungu amejifungia sehemu katulia ndio mnamkuta pale. Nje na pale Mungu hayupo, hapana. Kaambia Mungu yuko kila mahali. Utaratibu ule Yesu akauondoa. Kwa maana nakwambia kwamba taratibu Uislamu ulianzishwa na Muhammad mwenyewe kabisa.
Ndio.
Ila Waislamu walio wengi hawajui chochote, wanadanganywa na wanakubali. Kwa nini nakwambia Muhammad alianzisha Uislamu mwenyewe? Nitoe ushahidi wa maandiko mbalimbali.
Mwalimu, kabla hujaenda kwenye kutoa ushahidi, bado nina swali moja hapo kuhusiana na mafundisho ya Kristo aliyowafundisha wale ambao tuseme wale wa Agano la Kale.
Karibu.
Mafundisho yale yanaonekana yapo tofauti na mafundisho ya Yesu mwenyewe akiwepo. Yaani kwamba walikuwa wanaongozwa na Roho wa Kristo, lakini sio Kristo huyu ambaye sisi tumekuja kuongozwa naye. Kwa mfano ile habari ya kuchinja, sijui kuendea kwa makuhani wa uchinji kuondolewa dhambi. Yeye alikuja kubadilisha akasema sasa ni yeye mwenyewe. Sasa kama ni mafundisho yale ya Kristo, lakini tunaona hapo tayari anaanza kupingana na yeye mwenyewe kwamba sasa hivi msichinje tena, wakati tulikuwa tunachinja kule. Zile sadaka zile anaanza anabadilisha, anabadilisha. Kwa hiyo sio mafundisho yale yale ambayo tunafundishwa sisi, ndio aliyowafundisha manabii wetu Yesu Kristo alivyokuwa anawaongoza kwa Roho.
Utaratibu wa kiibada aliyokuwa ameuweka kwenye Agano la Kale.
Ndio.
Biblia inatuambia ule utaratibu wote wa kuchinja wanyama ulikuwa ni kivuli. Yesu mwenyewe atakapokuja, ndio maana Musa aliwaambia kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba atakapokuja huyu ambaye nabii mfano wangu ni Yesu, msikilizeni yeye. Maana yake ataleta utaratibu wa ibada ambao mnaofanya kwa kivuli, atakuja kufanya halisi. Baada ya kuchinja wanyama atachinjwa yeye. Kusoma ile Ufunuo sura 5 inasema kitendo cha Yesu kwenda msalabani alihesabika amechinjwa. Itakuwa sio wanyama tena. Hata Ibrania, kusoma Ibrania sura ya 9 na ya 10 imeeleza vizuri sana kwamba zile taratibu za ibada za kale zilikuwa ni kivuli tu zinamwakilisha Kristo. Ila Kristo atakapokuja yeye ndiye sasa atakuwa ni halisi na kueleza utaratibu halisi wa kuabudu, sio tena kivuli kama vile. Yaani sawa sawa na mtu amepewa picha ya simulizi kwamba huyu simulizi bwana, ukienda Dar es Salaam mtafute mwenye sura hii tu, kimwona ndio simulizi mwenyewe. Sasa ukishafika kwa simulizi na ile picha, huwezi tena kusema niende kushikilia picha. Unamwangalia simulizi mwenyewe anasemaje, anakuelekeza nini. Aikwambia tuelekee labda Mikocheni, tupite upande wa magharibi, usema ngoja kwanza niangalie picha inasemaje. Msikilize yeye. Ndio maelekezo kifika, msikilize yeye. Kwa hiyo alipokuja utaratibu wa Agano la Kale walivyoabudu kutoa wanyama kuelekea Yerusalemu ulikuwa ni kivuli cha Kristo. Ila Kristo mwenyewe alipokuja, ambaye sio kivuli ni halisi, ule utaratibu ukaondoka, kwamba huu ulikuwa ni wa muda tu, lakini mwenyewe amefika sasa. Msikilizeni utaratibu anaouweka wa kufanya ibada. Ndio Yesu akasema sasa kuabudu kuambia ni katika roho na kweli. Nimeshafika halisi, ilikuwa ni kivuli tu cha kuelekeza kwangu. Mimi ndo nimefika halisi.
Kuna kitu kimoja huwa kinatuchanganya Wakristo, hasa sisi tunaowasikiliza walimu ambao inatakiwa mtufundishe.
Ndio.
Kuna ile ambayo Yesu anakuja kusema yeye sikuja kulitangua Torati wala manabii, bali nilikuja kutimiliza.
Ndio.
Alafu sisi natakiwa tufuate Agano Jipya, lakini tunakuta hapo hapo kuna mambo inatakiwa tuyafuate Agano la Kale. Kwa mfano, tunasema sadaka imetolewa ambayo labda ile ya kuchinja, ile kutoa kafara wanyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini tukifika humo kwenye labda zaka, utaratibu wa sadaka ule walikuwa wanatoa wale wa Agano la Kale, Tunaona zinaendelezwa tu kawaida, watu wanaendelea kutoa kama kawaida, lakini za pesa. Zile za wanyama tu ndio zinabadilishwa. Ni kwamba Yesu alibadilisha, yani zile alibadilisha hiyo ya mnyama tu, zingine akaziacha ziendelee vile vile. Au kuna baadhi ya utaratibu mwingine ambao makanisa au tuseme viongozi wa kidini huwa wanaanzisha wenyewe kwa ajili ya kuendeleza, huku akikubali kwamba kwa mfano ya sadaka jamani ya kuchinja mnyama inatoka, labda ya mzaliwa wa kwanza ipo, labda sadaka ya zaka ipo, labda sadaka ya nadhiri ipo. Tunakuta kuna Wakristo ambao bado wanafanya hivyo, wana practice hizo, labda sadaka ya nadhiri, sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sadaka ukinifanyia hivi Mungu nitafanya hivi, sadaka ya ahadi. Kuna sadaka fulani ambazo zilikuwa zinafanyika na wale tuseme wale wa Agano la Kale, wale wa Israeli. Tunaona kwa Wakristo bado zipo, lakini labda ya mnyama tu tunakuta nakwambia hapana, hayo ni maagano na ni matambiko, watu hayataki.
Ziko sadaka za aina mbili.
Ndio.
Kuna sadaka ambazo zilihusiana masuala rohoni kwa maana ya kusamehewa dhambi ambazo ni za wanyama.
Ndio.
Hizo ziliondolewa zote. Sadaka mzaliwa wa kwanza ziliondolewa zote. Maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Zote ziliondolewa hizo.
Akajitolea sadaka mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Sasa sadaka nyingine ambazo zipo ni sadaka za kimwili ambazo zinatolewa ili kazi ya Mungu iendelee.
Na sio kwa sababu ya kwamba unamlipa chochote Mungu.
Hapana.
Okay.
Hapana. Kwa mfano zaka, sadaka za kawaida hizi, sadaka za nadhiri zinaendelea kuwepo kwa sababu Mungu anaeleza wazi. Unajua kuna amri kwenye Agano la Kale, zile sheria za maadili Yesu alizibeba kama zilivyo zikaingia kwenye Agano Jipya. Sheria za maadili. Ndio maana zile amri zinabakia pale pale. Zilibebwa kama zilivyo sheria za maadili, zikaletwa kama zilivyo. Sheria za mambo ya mwili, sheria za mambo ya Agano la Kale, taratibu za sherehe na sikukuu za Kiyahudi hizo zilikuwa za mwili ziliondolewa kupitia kazi ya msalaba. Ila sadaka nyingine, kwa mfano unaposema habari ya sadaka ya zaka na nini, Yesu hizo aliziendeleza. Hebu soma Mathayo 23.
Mathayo 23.
Tuone Mathayo 23 hapo. Yesu aliziendeleza hizo sadaka.
Okay.
Yesu aliziendeleza na yeye mwenyewe alifanya hiyo kitu. Alikuwa hizo sadaka zinatolewa.
Mathayo 23. Sawa, mstari.
Hebu anzia huo mstari wa ngapi hapo? Mathayo 23. Hebu niangalie kuokoa muda. Nasema hivi. Ole wenu, mfungia ole wenu watu wa Farisayo kwa wale wa chumvi mkufanya mtu vipofu atakaye hapa ikulu. Tena pofu kuna hapa kwa ole wenu 23. 23 23.
Sawa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Umeona hiyo? Mambo ya zaka, sadaka msiache.
Okay.
Ila mmeacha tu takatifu wa rohoni, adili, haki na rehema, mmejaa ni uovu na kila kitu bado mnatoa sadaka zile na dhabihu hazina maana. Mwende 50 kwa 50. Mnapotoa zaka na sadaka na bado rohoni mwenu watakatifu.
Okay.
Lakini mmebakia tu rohoni wachafu, mmejaa dhambi na uovu, lakini mnatoa sadaka kubwa kubwa, malaki mamilioni, mnatoa zaka nzito nzito, lakini mmeacha utakatifu. Inabidi mwende 50 kwa 50. Utakatifu nani muendelee kama kawaida, sasa muendelee kuitoa. Lengo la zile sadaka zinapotolewa ni kufanya kazi ya Mungu isonge mbele.
Sawa. Sasa ndo nakuja kwenye lile andiko la kwamba sijaja kutangua Torati au manabii. Alafu tena hapo hapo tunasema kuna baadhi hayo yalitolewa.
Lile andiko la sikuja kutangua Torati wala manabii ni tofauti wala liingia hapa. Inasema hivi, sikuja kutangua Torati wala manabii bali kutimiza.
Ndio.
Amina mimi nawaambia, yodi moja wala nukta moja Torati itaondoka hata yote yatimie.
Ndio.
Kumbe kuna mambo inabidi yatimie ndipo Torati na manabii viondoke. Ndio tunasoma kwenye 24 44 wapi?
Okay.
Luka.
Sema yote yametimia.
Hebu isome hiyo. Kwa hebu soma kwanza hiyo Mathayo 15 10 hiyo 5:17 kwanza hiyo.
15 mstari wa 17.
Mathayo hiyo isome 5:17 18 kwanza isome.
Aya, 17 anasema hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani
Mathayo sura ya 5.
Mathayo 5.
Kwenye habari sio tangu Torati wa manabii.
Sawa, 5:15.
17 hapa 18.
17 anasema msizani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Hata yote.
Yatimie.
Hata yote.
Yatimie.
Kumbe kuna mambo inabidi yatimie ndipo sasa Torati na manabii viondoke. Kama hajatimia, Torati na manabii vitakuwa vinafanya kazi bado.
Okay.
Maana wakati wa Yesu kabla hajaenda msalabani bado Torati ilikuwa inafanya kazi na manabii. Ni vitu gani hivi ambavyo ilibidi vitimie Torati iondoke manabii? Nenda Saruka 24:44 hadi 46.
Okay, sawa. 48 anasema kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
Tulia kidogo. Anasema Torati Mathayo 5:17 18 anasema haitaondoka Torati wala manabii hata yote yatimizwe. Hapa anawakumbusha. Ndio niliyowaambia nilipokuwa nanyi wapi kwenye Mathayo 5:17 18.
Ndiyo.
Kwamba yodi moja au nukta manabii na Torati haitaondoka mpaka yote yatimie.
Ndiyo.
Yepi hayo? Endelea.
Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikia katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi. Ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Na mataifa tutahubiriwa kwa toba ya dhambi na msamaha kwa jina lake.
Ndiyo.
Kwa ndio hicho manabii alikisema kwamba akishakufa na kufufuka sasa, habari ya Torati kwa maana sheria za mwilini na dhabihu za zaka kwa ajili ya dhambi na nini, sheria za sikukuu za Kiyahudi, hizo zinakaa pembeni, anaangaliwa Kristo. Msamaha wa dhambi sio kuchinja wanyama au kuabudu Mungu angalie Yerusalemu tena, hapana. Ni kuomba Mungu popote unapokuwa kupitia Kristo Yesu. Yesu damu yake inamaliza kila kitu. Hiyo ndio maana yake.
Okay.
Ndio maana ilikusudiwa hapo andiko la 5:17 18 kwenye Mathayo.
Okay. Sawa, sasa tuendelee hapo.
Sasa nahitaji kwa mfano ninachokuambia kwamba ukisoma hiyo mambo ya Lawi 26:1, hebu nisomee mfano.
Mambo ya Walawi 26:1. Sawa, anasema hivi. Okay. Walawi 26 mstari wa kwanza anasema, msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
1. Sasa Waislamu wanadai kwamba jiwe la Maka, jiwe jeusi Hajar Aswad, lilitoka peponi kwa Mwenyezi Mungu.
Hawajalichonga kama hivyo ilivyoagizwa
Kwamba limetoka wapi?
kwa Mungu.
Peponi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Unaposikia jiwe, hakuna mtu anayelichonga jiwe, yani kulichonga maana uliumbe mwenyewe hayupo.
Okay.
Anaposema kulichonga ni katika la kuliweka vizuri, kulishape shape lile. Ndio point hiyo.
Okay.
Lakini jiwe kama jiwe linaumbwa na Mungu.
Okay.
Sasa inakuja swali, kama Mungu ndiye aliyetoa jiwe lile peponi wakati wa Nabii Ibrahima, kwa nini anapiga marufuku kwa Nabii Musa?
Ndiyo. Okay.
Anasema usiweke jiwe lolote la kuchonga au la kusubu na kuliabudu na kulisujudia. Kwa nini?
Okay.
Ikiwa kweli Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyekuwa ameagiza hilo jiwe litoke peponi. Na Waislamu hilo jiwe wanaliabudu. Kitabu ni hiki hapa, kinaeleza jinsi wanavyoabudu lile jiwe, kwamba ukiwa lile jiwe jeusi unaweka mkono.
Ndiyo.
Sasa hivi lile jiwe jeusi liko vipande vidogo vidogo, vipande 8 na vimefungwa kwenye fremu ya fedha hivi. Imefungwa humo. Kwa maana pale kama kuna nani kama kitundu fulani hivi, alafu anakuwa anachungulia pale kama kioo, vile lile jiwe liko mle ndani. Sasa inakuja kama kweli jiwe hili limetoka peponi kwa Mwenyezi Mungu aliyemfunulia Nabii Musa ndiye aliyemfunulia Muhammad. Kwa nini anamwambia Musa ni marufuku kuhusu ibada ya mawe? Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho tayari mawe yalikuwepo na abudu mojawapo la Maka ambayo ilikuwa ni mahali ya wapagani. Ndio Mungu anapiga marufuku.
Okay.
Mungu anapiga marufuku hiyo habari. Sasa nitoe ushahidi kwamba Uislamu ameuanzisha Muhammad. Ameuanzisha Muhammad. Ila kuna kitu kimoja ambacho nitaka nikiongelee kidogo.
Ndiyo.
Tunapoambia Muhammad alidanganya watu kwamba peponi kuna kuoa na kuolewa, Waislamu wanasema hivi, mbona tunasoma kwenye Ufunuo 19:7-9 inasema kuna bibi harusi mke wa mwana kondoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukisoma Ufunuo 21:9 inasema vile vile kwamba akaona bibi harusi mke wa mwana kondoo, kumbe na nyinyi kuna kuoa na kuolewa, Yesu ana mke.
Ndiyo.
Jibu ni si kweli. Huyu anayeongelewa pale bibi harusi, huyo ni kanisa. Kanisa la Kristo inaitwa bibi harusi wa Kristo, wa kutumia mfano wa bibi harusi. Alikuwa anatumia lugha ya picha ili kutoa ujumbe aliokusudia.
Okay.
Kusoma Korinto wa pili 11:2 na kusoma Efeso 5:25 inaelezea wazi kwamba kanisa ni mke wa Kristo, ni bibi harusi wa Kristo. Kwa sababu kama nilimuona bibi harusi wa Kristo, huyu aliyekuwa na lengo sio kwamba kuna mke mwingine, ni kanisa. Yohana alitumia lugha ya picha jinsi bibi harusi anavyokuwa amerembwa vizuri, amependeza na vazi ile shera nyeupe, kwa maana kanisa litakuwa ni takatifu likiwa safi. Hiyo ndio maana yake, ni lugha ya picha tu kufikisha ujumbe.
Okay.
Lakini ushahidi kwamba Muhammad ndiye aliyeanzisha Uislamu na utume Muhammad wala Mungu hajampa. Kisoma, ngoja nikupe ushahidi sasa mtazamaji wangu, ili uone ushahidi Kwamba Muhammad ndiye alianzisha nini?
Ndiyo.
Uislamu.
Ndio.
Tukisoma kwanza kwenye Qur'ani 20 sura ya 12 surati Yusuf ule mstari wa 19 na wa 20 inaelezea habari ya Yusufu alivyouzwa na ndugu zake.
Okay.
Sasa kama aliuzwa na ndugu zake, nini kilitokea kule? Ukisoma ile aya ya 19 na 20 nasema hivi. Inasema sura ya 12:20. Sasa akawa huyu ni Sheikh Abdullah Saleh Farisi, mwanazuoni mkubwa kuliko wanazuoni wanaoishi leo wa Kiislamu.
Ndio.
Hakuna mwanazuoni wa Kiislamu anaishi leo Tanzania na Kenya anayemfikia mwanazuoni huyu Sheikh Abdallah Saleh Farisi, hayupo. Ndiye mfasiri wa kwanza wa Qur'ani na ndiye mwandishi wa vitabu vingi vinauzwa mpaka leo na vingine ninavyo hivi hapa.
Okay.
Ni miaka mingi, miaka 70 sasa. Anasema hivi, tuende kwenye ufafanuzi sura ya 12 mstari wa 19 ule hadi wa 20. Nasema hivi, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Okay.
Alafu akausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Sasa hapa nimeona Shafii na Waislamu wenyewe wanajenga hoja kwamba unaona alikuja nao. Kwa kama alikuja nao ina maana alitoka nao wapi? Wakatoa mfano kwa bwana simulizi unasema tulichelewa kufanya kipindi kwa kuwa tulisubiri kamera atakao kuja nayo simulizi.
Ndio.
Kwa kumbe kamera kaja nayo simulizi.
Ndio.
Ina maana kamera hiyo simulizi sio kwamba ndio kaitengeneza, kaja nayo, kaitoa wapi?
Ndio.
Labda kaitoa dukani.
Ndio.
Sasa ule mfano au wengine hapa, kwa sababu kusema kaja nao kamera bwana simulizi, tunajua ni kamera ziko nyingi tumeshaziona, hii sio ya kwanza. Lakini ingekuwa ndio namba moja ndio ya kwanza duniani, tungesema hii kamera kaitengeneza simulizi, maana hajawahi kuiona, ndio ya kwanza. Sasa hapa inasema kabla, anasema unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Kumbe kabla ya kuja Nabii Muhammad watu walikuwa wanauzana.
Okay.
Sasa hao watu walikuwa katika imani gani? Alafu akausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu, ndio uliokuja. Anaposema ndio uliokuja na kuuza watu, ulikuja na nani? Na Muhammad. Kautoa wapi? Ndio kauasisi Muhammad. Maana kabla ya hapo Uislamu haukuwepo, na ushahidi nitakupa. Ushahidi haukusema anapokuambia kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad.
Kabla ya kuuzana kulikuwepo kabla ya Uislamu ambao alikuja nao Mtume Muhammad.
Kabla ya kuja Nabii Muhammad, kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Okay.
Alafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Okay.
Maana Muhammad kabla hajawepo alikuwa anauzana. So alikuwa dini gani hawa?
Okay.
Na anasema ulipokuja Uislamu akasingizia kuja unauza watu.
Ndio.
Maana yake ni nini?